Tabora United mpaka sasa hivi ni timu ambazo zilikuwa zikishiriki championship kwa pamoja. Wao ni kama vile wamefufuka hivi, wameokoka wanasema. Hali yao sio mbaya wala sio nzuri sana, isipokuwa ipo saizi ya kati.
Mimi nadhani
Wamefaulu wapi mpaka sasa hivi, Ben? Nao ni wachanga pia kwenye ligi kuu.
Leo ni jana nilikuwa najaribu kufuatilia mwenendo wa Tabora United, ikanikumbusha enzi za Biashara United. Kwamba Biashara mpaka anakuja kupata nafasi ya kutinga ya kwenda kushiriki hatua ya kombe la shirikisho, alikuwa na mfumo kama alionao Tabora United, kwamba yeye alikuwa anaenda ugenini anaokota moja au ikitokea basi anaokota mbili, anarudi zake nyumbani, anakuja kufanyaje? Kutafuta tatu za nyumbani. Nadhani ndio mfumo ambao Tabora United wako nao.
Hawataki nyingi ugenini, basi moja inatosha.
Hawataki nyingi wakienda ugenini. Tabora United wakienda ugenini hawataki nyingi.
Lakini ataweza kushikilia bomba, Beni?
Hawataki nyingi, wanachukua moja, wanarudi nyumbani, wanachukua tatu, wanatulia.
Kuna nani?
Mpaka hivi tunavyozungumza, Tabora United walikuwa kucheza kwa nafasi ya 9, wao walikuwa na mechi chache. Si umeona wamesogea mpaka nafasi ya ngapi sasa hivi tunavyozungumza?
Sasa hivi wapo nafasi ya saba wakiwa na alama 15 michezo 11.
Nafasi ya saba. Umeona mechi 11 la kuruhusu.
Wana goli moja la kuruhusu, wanadaiwa moja.
Maana yake ni kwamba ni timu ambayo malengo yake kama alivyozungumza yanakwenda kutimia, sio kuchukua ubingwa, yenyewe ni zile nafasi nne za juu, kama watakuwa na consistency ya hiki ambacho kinaendelea kwenye upande wa matokeo.
Yanaenda kutimia kama wataendelea na mwendelezo huu. Okay.
Mechi inakuja kwenda kucheza na Ihefu ambao wenyewe wana matokeo mazuri. Kwa hiyo kama safu yao ya ulinzi ikiendelea kuwa bora kiasi hiki na safu yao ya ushambuliaji ikiendelea kuwa bora kiasi hiki, basi nzuri Banza Karumba ambaye alikuwa anazungumza kwanza ndo msaada halisi wa roho ya timu eneo la kushambulia karejea, na leo mechi ya leo alikuwepo.
Roho ya timu.
Maana yake ni kwamba kuna kitu kipi ambacho mwalimu anakwenda kukiongeza kama yale ya nje ya uwanja ambayo watu wengi tunasikia.
Kina Papia tuwaone kina Papia Shishimbi.
Sio shida kama timu inapata matokeo na kuna wachezaji wakubwa wako nje.
Lakini lazima tuulize
Lazima uulize kwa sababu ni mchezaji ambaye ikoni yake ni kubwa kwenye timu, si umeona?
Okay.
Kwa hiyo lakini tunasema taasisi huwa ndo kubwa kuliko fanya kazi. Unavyomtaja Shishimbi, mimi binafsi kama mwalimu ameshapata wachezaji wake ambao wanampa matokeo, stori za Shishimbi za nani sio story.
Okay.
Kwa hiyo Tabora United mimi kitu ambacho nataka kuzungumza, waendelee na kile wanachokifanya.
Pengine wanaweza kutimiza malengo yao waliojiwekea.
Yeah. Kama kuna pressure, kuna wakati na wavuruga kutoka kwa eneo la utawala, nadhani viongozi sasa waone kwamba kumbe kuondoa pressure kuna, yani kuwa na pressure kunasababisha tusipate matokeo, kwa hiyo tuzipunguze. Kama kuna kitu ambacho mwalimu cha kiufundi anakiongeza kila kukicha, Goran COPNOVIC, napenda kumuita profesa, yes, waendelee pale alipoishia, kwa sababu wana kikosi bora na wachezaji ambao wamecheza ligi kubwa bara Afrika.
Okay.
Kwa hiyo kiufupi, Tabora United wao malengo yao yanakwenda kutimia kama wakiwa na consistency ya hiki ambacho wako nacho.
Kama wataendelea. Okay, sawa. Ni maneno yake mchambuzi wa michezo Benedicto Misana ambaye ameweza kuzungumzia mchezo ambao uliweza kuchezwa katika uwanja wa Lake Tanganyika pale mkoani Kigoma, ambapo kila mmoja anafahamu timu zote mbili, Tabora United ambaye ilikuwa ni mgeni dhidi ya Mashujaa, wote wameweza kutoshana nguvu kwa kufungana goli 1-1. Lakini pia mara baada ya mchezo huo kutamatika, ni Tabora United yenyewe imepanda hadi nafasi ya 7 ikiwa na alama zake 15 na michezo 11, lakini pia ikiwa imeruhusu goli moja na daiwa goli moja. Lakini Mashujaa wao wananing'inia huko chini, wako hoi kweli kweli, wapo nafasi ya 15, hali si mbaya, si nzuri, lakini pia wakifuatiwa na Mtibwa Sugar ambao wanaburuza mkia wakiwa na alama zao 5. Ulikuwa nami Karebo Mashaka, lakini pia nikukumbushe usahau kusubscribe, kulike na kutazama video zetu. Utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote zinazoendelea ulimwenguni. Mimi ni Karebo Mashaka, Benedicto Misana ndiye alikuwa mchambuzi wangu, bila kumsahau Goodluck Muhete ambaye amesababisha video hii au picha hii kuweza kuonekana katika uang'avu wa hali ya juu.